Hey yo, my people, what's up? My name is Matunzo Jr, Chato City the greatest, jitu la mkoani. Oya, hapa ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusafiri kwenda Zanzibar, nikasema how come niende na boti, ngoja niende zangu nikachukue tiketi AirTanzania. Nikaenda zangu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport Terminal 2 kwenda kuchukua tiketi, lakini nikakuta kuna vipengele sijui gani gani, wakaniambia nenda ukachukulie Terminal 3. Nikasema isiwe kesi, ngoja niende zangu Terminal 3, nikachukua hiyo tiketi.
Yeah.
Kwa hiyo kama unavyoona hapo ndo nishakichukua kibahasha changu kina tiketi ndani, nikasema ngoja nikae kwanza nitulie, nikague kague nijue hata ndani kuna vitu gani. Kwa ndo nikawa nimetulia hapo naangalia.
Snitch. Na nikitaji msaada wanajeshi wa kufichi. Tumezaliwa ili kupambana, hatuko hapa kulumbana. Jila zisio mzuka kaa tuongee vya maana. Si sote bado vijana, si so watu wa kugombana. Mwenyezi Mungu ametupatia nguvu na akili, pambana. Nukisha.
Kwa hiyo maandalizi ndo yakaanza hivyo, nimechukua kibuti changu hichi hapo, Nike pinki, kofia, chain, saa, hela kutumia tumia kidogo ya pasipoti yangu, tiketi ndani, kibegi, yani maandalizi ndo yanaanza sasa hapo kuelekea kisiwa cha marashi ya Colorful Zanzibar the greatest. Hapo nasubiria tu tarehe yangu ifike niliamshe dude ya maandalizi yangu, ndo kama unavyoyaona mipetepete, micheni na nini. Kama unavyojua usiku wa deni hauchelewi. Mimi huyo.
Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. And I can't stop myself from falling. And I can't stop myself from falling.
Hapo sasa ndo tushafika geti la kuingilia wasafiri, departures, wanaoondoka, ya kucheck in, kucheck out. Tulivyomaliza ndo tukashushwa chini, tunaingia zetu kwenye chuma. Ila kabla ya yote, si unajua ndege sio mtumbwi, watu wanapiga mapicha kutunza kumbukumbu na nini na nini. Afu baada ya hapo ndo tunaambiwa abiria wote ingieni ndani tuondoke.
Africa from Miami Dade. Take a flight to Oxley. Come to Lagos, but I wanna stay.
Bali madam, asante, nimefurahi kusafiri na nyinyi.
Karibu sana.
Thank you.
Ni rubani kiongozi Justice akisaidiana na rubani msaidizi Naufal. Ninaongea nanyi ni Sini Kevin Claudiana pamoja na mimi chumba cha abiria kwa ajili ya usalama wenu, nipo na cabin crew Anthony. Kwa pamoja tunapenda kukaribisheni kwenye ndege hii aina Dash 8 Q400, ndege TC 152 inayokaribia kuondoka kuelekea Zanzibar. Muda wa safari hadi Zanzibar unakadiriwa kuwa ni dakika 20 kwenye umbali wa futi 6,000 kutoka usawa wa bahari.
Sasa wana ndugu, nipo ndani ya chuma tayari. Siti yangu imenichanganya, sioni. Nimeenda mpaka mwisho, nimerudi tena mpaka mwanzo. Sasa ikabidi nianze kwenda mdogo mdogo, naanza kumuuliza mwanangu Dagi hapo.
Dharura tutahitajika kusaidia kufungua milango wakati wa dharura.
Mi sioni.
Kama unajisikia huko tayari kusaidia, tafadhali mjulishe mfanyakazi mmoja wapo na utahamishe sehemu nyingine. Tunawatakia wote safari njema pamoja nasi, asanteni.
Sorry.
Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of AirTanzania, Captain Dancer being assisted by First Officer Naufal, I am your senior cabin crew Diana. With
Nikaangalia kwenye tiketi yangu nikakumbuka namba nini, kumbe mimi mwenyewe siti yangu ya dirishani kabisa, afu naipitiliza. Ndo nimetulia zangu hapo, napiga mapicha picha nini nini hivyo, tuje tuwatukane watu Instagram na maTikTok huko, si unajua natania wanangu. Kwa kama hivyo sasa, hapo nimetulia zangu nasubiria ya chuma litoboe wingu nijikute zangu natua kisiwani kama kawaida bila kukwama.
Cover under your seat to put on the life jacket, put your head through the neck opening like this. Secure the straps around the life jacket, pull it downwards on these two red knobs. The life jacket can also be inflated out of the below and through these red tubes. There's a light and a voice of communication. Please do not inflate your life jacket in the aircraft. However, children life jacket must be inflated on board.
Mara pap Chuma likaacha ardhi. Sisi hao sema kuna wenge, dudu linapokuwa linapaa linaacha ardhi linaelea mawinguni, kuna wenge mzee. Oh. Hiyo unaiona kwa chini ni mandhari ya jiji la Dar es Salaam. Dar es Salaam inavyoonekana on top, top view. Kwa mliosoma geography mnaelewa namaanisha nini. Ya, hiyo ndo mandhari ya jiji lako la Dar es Salaam inavyoonekana asubuhi na mapema kabisa. Hapa ilikuwa ni around 8, I think so. Ya, kama saa 2 hivi kamili asubuhi. Hilo ndo mandhari la jiji la Dar es Salaam. Ya, kwa mbali naiona Msimbazi River, mto Msimbazi, kama joka kama njia, lakini huo ni mto Msimbazi wanangu. Sasa tukafika juu angani, futi 6,000 kutoka usawa wa bahari, 6,000 feet from the sea level. Ya juu kabisa huko, juu kabisa huko, hamna cha kufanya tena hapo, ni kuimbaimba. Ya wanaosoma magazeti wanasoma, wanaochati wanachati, wanaorekodi, wanaochukua clip kama mimi wanachukua, yani whatever you can do you can do. Ya hauzuiliwi wala nini, tambo lako chaji yako tu.
Nendeni kwetu nikamuone baba yangu, mpendwa nendeni nikamuone baba yangu.
Safari bado inaendelea. Sasa ukisikia kutoboa wingu ndo huku, cheki wingu huko nje linavyokatika, linatobolewa, ni kuchana anga, ni mwendo wa kuchana anga tu kudadeki. Yeah. Safari inaendelea, siti ya dirishani, tunashuhudia mandhari adhimu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Mungu amefanya maajabu sana huko angani, ndugu yangu. Kabla hujasafiri safari yako ya milele, hakikisha kwanza unasafiri na AirTanzania. Utajishuhudia maajabu ya Mungu aliyoyafanya mwenyewe kwa mkono wake. Kwa hiyo ndugu zangu, tutafuteni sana pesa. Kuna watu wanaenjoy afu hawatuambii kama wanaenjoy. Yaani ukiwa huku unaenjoy, of course. Nime experience by my own. Baada ya muda kadhaa sasa ndo tunaingia kisiwani kwa mbali na zoom Zanzibar kwa mbali, tunaikaribia sasa, ndo ndege inaanza kupunguza umbali, inapunguza altitude ya kuruka juu, tunashuka, tunasogea chini ya mandhari hayo, ndo ndege inaenda kukaribia kutua, yani inajiandaa kutua. Cheki Zanzibar inavyoonekana kutoka angani, kama Mbagala tu, kama Tandale, kama Manzese, wasitutishe wala nini. Hiyo cheki uchafu, sio uchafu, ni jiji la Zanzibar hilo wanangu.
Ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Zanzibar. Tafadhali baki umeketi, usifungue mkanda mpaka ndege isimame kabisa na injini kuzimwa na alama za mikanda kuondolewa. Tafadhali chukua tahadhari unapofungua sehemu ya kuwekea mizigo na hakikisha umechukua mizigo yako yote kabla ya kuondoka. Tunaomba uthibitishe safari yako ya kurudi au kuendelea mapema iwezekanavyo kwenye ofisi zetu kabla ya safari. Na iwapo utahitaji msaada, tafadhali ubaki umeketi hadi abiria wote wameteremka, nasi tutakuhudumia kwa furaha. Kwa niaba ya kampuni ya ndege Tanzania, rubani kiongozi Datus na wafanyakazi wenzangu, tunawashukuru kwa kuchagua kusafiri pamoja nasi. Na ni matumaini yetu kuwa mtasafiri nasi katika safari zenu zijazo.
Yes tena, hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Hatimaye tumewasili uwanja wa Abeid Amani Karume International Airport mjini Magharibi Unguja, Zanzibar. Na hapo abiria ndo wanashuka. Abiria wote white white. Black ni kwa mimi na mwanangu Dagi. Kwa abiria hapo anashuka ya kwenda ku check out. Kumbuka Dar es Salaam tuli check in, afu hapa tunaenda ku check out, afu ili watu tuingie mtaani. Kwa abiria ndo wanashuka hapo kama hivyo ya.
Oh, hebu niwashe moja kwanza. This is Zanzibar. Welcome to Zanzibar Fairs. This is AirTanzania, the wings of highest peak in Africa. Hello Zanzibar. My name is Matunzo Jr. Chato City the greatest.
Hapo abiria wote tushashuka kwenye hilo dash 8 Q400 kutoka Bombardier, tunaingia zetu kwenye mwendo kasi, kwenye basi. Ni kutoka ndege inaposimama mpaka kwenda kule terminal ambako mnaenda ku check out, tunatakiwa tena mpande basi. Yaani umbali ni mrefu kidogo. So unajua sasa unaweza kujiuliza safari ni ya ndege au ni ya basi? Mbona tena tunaingia kwenye basi? Kwa ndo hapo tunaingia kwenye ndinga ili tuelekee kule check out point.
Kwenye mkanda shehe wangu. Tango Charlie Echo. Hello Zanzibar. Welcome to Zanzibar, and this is Abeid Amani Karume International Airport, man. Welcome to Zanzibar, guys. Hello Tanzania. Hello Tanzania, amazing man.
Hapa sasa ndo tunapitia sisi wasafiri wa ndani, domestic passengers, kwa domestic flights. Kwa hiyo kiuchochoro hiki ndo tunapita sisi ambao hatuhitaji mavisa na nini ya. Ukishamaliza tambala lako la kucheck out, unaenda zako kwenye mkanda kuchukua begi lako, unaenda nyumbani kwenu.
Hauna klipu za matukio zaidi ya hizi. Mwache aende kwanza. Chukua klipu. Alafu utamchukulia kwenye klipu. Mimi nakupa kodi. Waarabu wa Irani hawa wasijifanye wazungu. Wanaongea Persia. Alafu sijui Eli yupo. Ngoja nje nimkanyagie.
Haya, mchukue, mchukue. Twenzetu.
So mpaka hapo unakuwa huna la ziada kwenye safari yako. Chukua mabegi yako, unaingia zako mtaani sasa kukutana na wenyeji wako. Kwa hivyo mimi mwenyewe naenda kumcheki mwanangu hapo kwa nje getini, hapo kwenye geti la kuingilia amenikuta mwanangu Honda the Boy Chato City Finest.
Yaani hapo wewe tu kusi kamera huku kamera inamulika.
Muda ni mkali mwanangu. Nitembee kwa kujidai au? Hebu ngeukie huku kwanza ili wajue aliyekuja kunipokea ni nani. This is Honda the Boy. Ndo mwanangu aliyekuja kunifuata hapa. Pande fulani hivi amazing za kujidai. Mwanangu kitambo since day one Chato City the greatest. Kwa hiyo wanangu, kinachofuata hapo ni msiba na matanga. Ukitaka ladha pwani njoo Tanga.
Hawatuwezi, itakuwa ngumu kutushikia chini.